Naam, katika msimu huu wa kampeni kuna mengi ambayo yanazidi kutendeka. Karibu tuweze kusemezana kwa pamoja, tuchape maneno kadha wa kadha ambayo ni tabia chwara mojawapo tu ya wale ambao ni watu hudhuria mikutano hii. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, wakati mnapoenda kwenye kampeni kuna wale ambao unaona sasa sijui tabia ilitoka wapi ya kufika mahali tukienda kwenye kampeni, wakati wa kampeni lazima mwanasiasa atupatie ka kitu. Unaenda pale unasema, hey, mheshimiwa unatuachaje? Mheshimiwa ni vipi? Kwa hivyo hata kama hajakuwa mheshimiwa, mnamuita tu mheshimiwa ili atoe ka kitu. Na nikujuze, ukisikia mtu amekuja na kupatia kajina kazuri kazuri, oh mkubwa, mheshimiwa nani, kuna kitu ana time. Kwa hivyo tafadhali toboka tu mapema. Sisemi kwa wanasiasa tu, hata wewe naongea kuhusu wewe. Mtu akikuja na kuita kajina, hey, unaona bawabu pale anakuambia, ah, mkubwa umefika, oh, ah, kazi imekuaje? Kuna kitu ana target, tafadhali elewa, elewa mapema. Anyway, wacha nisiende kule. Victor, unawa encourage kufanya hivyo? Mimi nilikuwa nasema tu. Anyway, tabia moja ambayo ni tabia chwara sana na ni ya kustajabisha ni wakati ambapo mmeenda pahali, labda ni kwenye mkutano, labda ni kwenye shughuli fulani, alafu nyote kwa pamoja, yule ambaye basi alikuwa ni kiongozi wenu ama yule ambaye mmeenda kuona akafika mahali akachukua zawadi. Kwa mfano, achukue donge fulani ama pesa fulani, noti aseme, ah, hii asanteni kwa kuja, hii ni lunch yenu mmepewa. Labda mlikuwa mmeenda kwenye mkutano wa kikazi, labda mlikuwa mmeenda shughuli yoyote tu, alafu baada ya kupewa hizo pesa, kwa sababu mko wawili, watatu, wanne, huyo mwenye amewapatia anatarajia kwamba mgawane. Lakini la ajabu ni kwamba wewe uko pale kwa sababu umepewa. Bahati nzuri ama mbaya, huenda wale ambao ulikuwa nao hawakujua ni pesa ngapi umepewa, ama kwa bahati nzuri ama mbaya pia hawajui ulipewa. Kwa hivyo unachukua, unajiwekea zote kwa mfuko kabisa, ni wewe peke yako. Na nikumbusha kisa cha mmoja walienda ni of course kina Croco Tortoise na wenzake walienda kutembea kule kwa sky, na alikuwa amesaidiwa na ndege kufly, na akaenda huko yeye akajiita yeye ni wote. Kwa hivyo akasema hii chakula ni cha wote. Kwa hivyo juu amejiita wote, akaambia wengine mimi ndio naitwa wote. Kwa hivyo akakula peke yake, akaacha wenzake. Wakamnyang'anya uwezo wa kufly, akaanguka chini kutoka kule kwa sky. Kwa hivyo basi alikuwa na tamaa, akakula peke yake, na sasa amesaidiwa kupanda kule juu kupaa. Kwa hiyo alipoachwa je, kikaumana. Kwa hivyo basi mpendwa msikilizaji, usiwe na tamaa. Unaenda pale, yani kila ambacho kimetolewa ni wewe ambao unafaa uchukue wewe, na ni wewe peke yako. Watu wamezoea kwenye mikutano ya kisiasa, wanaenda pale wanapewa tu handouts na kadhalika. Kwa hivyo ameenda pale, alafu anapopewa kila mmoja of course akienda pale anategemea pato yake na 200 yake. Of course hufanyika. Sisemi kwamba ni sawa inafanyika, lakini inafanyika. Ukweli ni kwamba inafanyika. Lakini basi inapofanyika ndio huyu wewe uko pale unachukua unaponyoka na kila kitu. Swali najiuliza pale, kama hiyo pesa kidogo umepewa na mwanasiasa unaponyoka nayo, na ndio huyu unanyosha kidole ukisema huyu mwanasiasa ni mfisadi. Wewe ungepewa hiyo ofisi ya huyu mwanasiasa kabisa, tungeona chochote, tungeona chochote chochote. Hey, alafu unapewa pesa ya CDF, mwenye wapelekea hajui, ni wewe tu unajua, pamoja na serikali ambayo imekupatia, alafu unachomoka unaenda kabisa juu mtu hajui, ungetoa chochote kweli? Sasa una kabisa guts za kulaumu wale wengine, na wewe mwenyewe basi ni zaidi ya mfisadi. Woo, Victor, okay, sawa. Tabia mbaya, yaani unachukua kila kitu, unaiba kila kitu. Hai. Wewe ukipewa Kenya si utamaliza? Wakati ambapo handouts tu peke yake unapotea nazo. Hai. Unaacha wengine wakikauka mdomo peke yao na mnyote mmekula vumbi pamoja. Tabia chwara. Ah! Si ukuwe pia na utu, hata kama kuwa na utu. Na si hapo tu kwa siasa, sehemu zingine nyingi tu. Watu wanafika mahali wameshinda tuzo fulani, mko juu huku kufanya peke yako, huku kushinda tuzo peke yako. Alafu unataka credit kwa ni kwako, kila kitu ni kwako tu peke yako. Huo ni ufisadi wa hali ya juu in the making. Na zaidi ya yote kwenye kipindi tunasema ni tabia chwara. Achana na tabia chwara. Kama ni mmoja wao, rekebisha bana. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.